Watendaji wenzangu katika Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji, waalikwa, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Awali ya yote, na mimi nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuwa na afya njema na kukutana tena leo katika kikao hichi muhimu katika kujadili sera yetu ya ajira. Pili, nachukua nafasi hii kumshukuru na kumwombea rehema, afya njema na uongozi thabiti Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuimarisha amani na utulivu katika nchi hii na kuwa katika mstari wa mbele katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Lakini tatu, nashukuru kamati ya wataalamu wetu wa Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji inaongozwa na wewe Injinia Mkurugenzi Mipango, Sera na Utafiti kwa kuandaa kwa makusudi na kuchukua mikakati kuhakikisha kwamba sera ya ajira inapitiwa ili iende sambamba na malengo na mikakati ya kitaifa na kimataifa pamoja na mahitaji halisi yaliyokuwepo sasa hivi. Kwanza mimi natanguza shukrani zangu za dhati kwenu na halafu hongereni sana. Lakini hii inaonyesha nini? Miongozo ya serikali, mikakati iliyokuweko ya nchi mnaizingatia, na hasa kwamba matumizi ya takwimu zetu za sensa iliyofanyika mwaka jana kwamba imetuonyesha viashiria ambavyo vimetupelekea sasa kuona ni lazima tuweke mipango thabiti pamoja na kuimarisha sera na sheria zetu kuhakikisha kwamba zile changamoto zilionekana zinatatuliwa kwa lengo la kuleta ni ufanisi katika maendeleo ya nchi. Kwa hilo mkurugenzi ambao nao ndio tunasimamia masuala ya takwimu, hongera sana. Sote tunaelewa kwamba tuna changamoto ya ukosefu wa ajira, na kama alivyosema mkurugenzi, utafiti huu wa nguvu kazi wa 2020 2021 umesema vijana tuko wangapi? Mko wangapi? 27.4. Ukosefu wa ajira yote 17.4. Lakini kwa vijana hasa kuanzia miaka 15 mpaka 35 asilimia 27.4. Kubwa. Tunafahamu kulikuwa na changamoto za vita vya Ukraine, kulikuwa na changamoto ya COVID, nao vile vile ilipelekea baadhi ya vijana kukosa ajira. Na hapa nampongeza tena Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuona kwamba lazima fao la upotevu wa ajira likuwepo. Hii itasaidia zaidi katika masuala gani? Pale pindipo kijana anakosa ajira katika mazingira ambayo yanajulikana na amefanyiwa tathmini, basi anapata lile fao la upotevu wa ajira na linaanza kutumika Julai mwaka huu. Tumpongezeni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza. Haya yote kuona kwamba vijana ndio nguvu kazi na tunahitaji maendeleo, na vijana ndio watakaoleta maendeleo. Nchi hii itajengwa na wananchi wenyewe, haji mtu mwingine. Tuweke uzalendo mbele, tusikilize miongozo ya viongozi wetu, tufuate fursa zilizokuwepo kuhakikisha kwamba vipi tunaijenga nchi. Mpango wetu wa maendeleo ya Zanzibar 2026 tunatakiwa tupunguze kwa asilimia ngapi? 9. Sasa haya hayaji tu bila kuwekewa nini? Mikakati, sera na sheria na mipango imara kuhakikisha kwamba tunafikia haya malengo. Bila kuwa na tools hatuwezi kufikia. Kwa hiyo leo hii kwamba Idara ya Mipango, Sera na Utafiti, sera yetu imepitwa na wakati tangu 2009, matukio mbalimbali yanatokea, kwa hiyo wameipitia, kwa hiyo wameona leo basi, na kwa kuwa walengwa kama ninavyoona takwimu zinavyosema ni vijana na ndio nguvu kazi, tuje tukae kwa pamoja, tuipitie, tuiangalie, tuone wadau wengine wamesema nini Lakini nyinyi hasa vijana ndo walengwa, mnasema nini? Mnataka tuelekee wapi? Tusaidiane vipi katika kuhakikisha kwamba sera yetu itakapokamilika iwe na mashiko na kuweza kutusimamia kuhakikisha kwamba lile suala la ajira linapatikana, na si suala la ajira tu, ni suala la ajira la za staha na zenye tija. Watu huwa wanauliza ajira za staha ndo zipi? Nadhani labda kwenda kufanya kazi hoteli sio ajira staha. Kwenda kuuza mama ntilie, unaona labda sio ajira za staha. Ajira ya staha ni ile ambayo wewe unaajiriwa, kwanza inakuwa nani? Na tija. Tumefahamiana? Heshima inapatikana la kwanza, lakini kuna kwa nani? Ni tija. Tumefahamiana? La tatu, unapata stahiki zako zote. Hiyo ndio wanaita decent work, ambayo inasimamia mfanyakazi kupata haki zake. Kwa umeajiriwa, uhakikishe kwamba mshahara wako unaopata kwa mujibu wa makubaliano, una mkataba wako na mafao yako ya ZSSF, kama masuala ya upotevu wa ajira, bima ya afya, yote yanakuweko in place. Kwa hiyo ndio decent work, ndio ajira yenye staha, yani na kuhifadhi wewe utu wako. Tumefahamiana eh? Sasa hilo ndio lengo, tuwe na ajira ambazo zitakuwa na staha, lakini vile vile zitakuwa zina nani? Na tija ndani yake. Sasa tumeambiwa hapa kuna almost asilimia 78.7 ajira zetu zilizokuweko sio zilizokuwa rasmi. Sio haziko rasmi. Kwa hiyo lazima hizi zifanywe nini? Ziwe rasmi. Kwa hiyo tena tumshukuru na tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuunda wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Lengo kuformalize hizi ajira, la kwanza. La pili, tuweze kuzifanya nini? Kuziwezesha kwa lengo la kukuza kipato na hatimaye uchumi wa nchi. Sote tunafahamu kwamba wakala ipo inalea na kukuza jasiriamali, inatoa mafunzo na inatoa nini? Mikopo. Sasa tutakapokuwa tuko organized na tushukuru katika Ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji kuna idara ya nini? Ya vyama vya ushirika. Hii ni organ inatusaidia kwamba sisi tuwe vipi? Tuwe organized, kuendelea kuwa formalized. Kwa hiyo nachukua nasaha zangu kwenu vijana kwamba tunapokaa kuanza shughuli zetu za ujasiriamali kuweza kupata kipato cha halali, tuwe katika vikundi, tusajiliwe ili tuweze kuzipata hizi fursa zilizokuwepo. Sasa kutokana na hayo yote tuliyozungumza, ndio tukasema kwamba tumekuja na hii sera sasa ili tuje tukae pamoja leo, tubadilishane mawazo, tutoe maoni yetu, tuhakikishe kwamba hichi kinakuwa ni chombo pekee ambacho kitaweza kutusimamia katika kupata ajira na haki na mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Na kama alivyozungumza hapa mkurugenzi, na sisi ndio walengwa kwa asilimia kubwa vijana. Kwa hiyo tumekuiteni leo mje mtusaidie, tukushirikisheni, mshiriki pasavyo katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na sera yenye mashiko, sera ambayo itashirikisha utatu. Tunaposema utatu, maana yake tunazungumza serikali, tunazungumza vyama vya waajiri, shirikisho la vyama vya waajiri ZATU na ya waajiriwa ZANEMA. Kwa sababu hiyo ndio miongozo yetu ya mikakati ya kindani ya kitaifa na kimataifa na mikakati yetu, na sisi lazima kuwe na nini? Na utatu katika kuhakikisha kwamba tunafanya nini? Tunakuwa formalized, tunapata ajira, tunapata maslahi na faida la kujenga nchi yetu na ustawi wa jamii. Kama tulivyozungumza, tunakuza na kuzalisha. Lengo hili ni kuweka mikakati imara. Sera yetu itakapokamilika sasa, na sheria yetu iko sambamba tunaipitia, na tayari kanuni tatu tayari tumeshazitayarisha ambao tumeshazipeleka kwa mwanasheria mkuu kwa ajili ya kuzipitia. Haya yote yanakwenda sambamba kuhakikisha kwamba tunatekeleza. Lengo ni kukuza Kuzalisha ajira za staha zenye tija nchini. Kwa hayo nawatakia kila la heri katika kikao chenu hichi cha leo na kutakieni mijadala iliyo wazi, msiwe na hofu. Hichi chombo ni chetu kwa mustakabali wa nchi yetu, na ndio tunavyoambiwa kila siku, ushirikishwaji ni jambo muhimu katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Kwa haya machache sasa natamka rasmi kikao chetu hichi cha siku moja cha kujadili, kutoa maoni, mapendekezo katika kupitia sera yetu hii ya ajira kimefunguliwa rasmi.